Ndo vita tupo Ukraine, shangazi yangu.
Sasa tatizo hapo linakujaje mwanangu? Kwa hiyo ulivyoambiwa habari ya kupewa urithi, wewe ukamjibu nini baba yako?
Shangazi, nafikiri mimi nitajibu nini? Mimi nimekataa shangazi. Mimi naogopa, yani kakaangu amekuwa ni mkorofi. Yaani humu ndani shangazi, nisiingize marafiki zangu. Nikiingiza marafiki zangu anasema kwamba marafiki zangu wanataka kunikoadia kwa wanaume. Tukipita huko nikikaa nje anakuja ananiambia unakaa kaa tu. Shangazi, kweli haya ndo maisha? Mimi mwenzio naogopa.
Sasa mimi nakushauri wewe usikatae. Baba yako anavyotaka kukupatia wewe urithi ana maana yake. Yule ni mtu mzima na nyie ndo watoto wake. Amewalea yeye, anatambua kila mtoto tabia zake zilivyo. Kwa hiyo ana maana kwamba akupe wewe urithi. Yeye si alimuona na anamfahamu mwanaye, lakini kaamua upewe wewe. Alafu usije ukajidharau kusema eti wewe mtoto wa kike utakiwi kupewa urithi. Sawa mwanangu? Wewe kubali, usikatae.
Na kinachonitatiza zaidi shangazi, kwamba watu wanasema kwamba oh, wewe unakubali usikubali ulisi. Ulisi watoto wa kike hawapaswi kupewa. Kwa sababu gani? Nyie ni kazi yenu kuolewa tu. Yaani ukionekana wewe una tabia za mambo ya ulisi ulisi, wanaume wote wanakukimbia shangazi. Mimi mwenzio sitaki, nataka niolewe shangazi.
Hapana, huo ni upeo tu mdogo. Mimi kama baba yako nakushauri. Ndio maana anasema siku zote na walimwengu anasema, shangazi naye ni nani mwanangu?
Ni mama.
Ni baba. Kwa hiyo usikatae, mimi nakushauri usikatae kabisa. Baba yako yule ni mtu mzima na ana upeo wake, kaona wewe unafaa. Ndio maana alimuona kakako yupo, ametaka kukupa wewe huo urithi. Sawa mwanangu? Kwa hiyo mimi nakwambia na nakushauri tena kwa mara nyingine, usikatae. Sawa mwanangu Diana?
Sasa shangazi mwenzio, kinachonitatiza zaidi, yaani kakangu Manyole amekuwa na roho mbaya shangazi. Yaani yeye ndo chanzo cha mzee kwenda kula hospitali kulazwa. Siku ile kamkuta mzee hapo, kamsukuma, anasema bora afe. Yaani anamwombea babangu afe mapema ili achukue hati za ulisi.
Hebu vaa ujasiri mwanangu, usiogope, usiogope. Vaa ujasiri, haya mambo yatapita. Sawa mwanangu? Simama kama mwanamke, usijishushe. Simama, mwelewe baba yako, kubali ombi lake. Sawa mwanangu?
Sawa shangazi, kwa kuwa nyie mpo hapa kidogo mtanipa matumaini.
Sawa mwanangu.
Haya shangazi, mimi ngoja nikapike.
Sawa. Kwa hiyo hospitali tunaenda wote au?
Awe pumzika tu, mimi naenda kupika niwaishe. Si unajua kumuona mgonjwa nusu saa tu, mkichelewa tu basi.
Sawa mwanangu.
Haya.
Haya mwanangu, eh? Haya.
Mwanangu, mbona nasikia hujaenda kumuona babako? Kwa nini?
Ni kweli mama, sikuenda siku mbili hizi. Mama, mimi roho yangu inaniuma sana, hata nikienda hospitali kule, yaani nikimwangalia baba, yaani natamani sijui, yaani wewe acha tu mama.
Kwa nini? Nakuuma nini tena mwanangu?
Mama, mimi nimekuja hapa nataka nikuulize maswali mawili matatu. Nahitaji majibu yaliyokamilika kabisa. Hivi mama, mimi yule babangu kabisa halali au ulimzingizia tu?
Mwanangu, yule ni baba yako mzazi.
Mama, kama babangu mzazi, kwa nini mimi ananibagua? Kwa nini anampenda sana Diana kuliko mimi? Wakati anajua kabisa mimi ndo mtoto wa kiume. Yeye anampenda sana Diana, kwa nini?
Hapana, babako anakupenda sana, ila tuseme tu mwenyewe hujamuelewa babako.
Mama, ukisema ananipenda, unanikosea mama. Wakati mimi kule napata shida. Njoo hata siku yoyote wewe, yani fanya uishtukie tu, njoo pale, yani uone mimi ninapopata shida mamangu. Uone nyumba mimi mama, acha utani. Mimi naumia. Baba mimi ananinyanyasa sana. Anampendelea sana Diana. Mimi nikifanya kitu kidogo tu ananisema, lakini Diana akikosea tu asemi wala nini? Kwa nini mama? Basi niambie kama kuna babangu mwingine.
Babako hakutesi mwanangu. Baba yake huwa hamtesi mtoto, yule ni baba yako wewe. Anakupenda sana. Yaani hapo niseme, yani anakufundisha mwanangu, wala hakuchukii babako.
Kwa hiyo ndio ufundishaji mimi kunyanyasana, ndio ufundishaji huu. Sawa, haina shida. Mama, mimi naomba nikuulize swali lingine. Sio kama mimi nakutukana mamangu, naomba unisamehe. Hivi nini kilichokufanya wewe uachane na baba?
Mwanangu, nitakwambia ila sio kwa sasa. Vumilia tu, wala usiwe na haraka mwanangu.
Sawa. Mimi nitaisubiria hiyo siku. Na unisimulie mama kitu kilichonyoka.
Sawa.
Haina shida. Aha. Vipi mama, maanake siku nyingi sana sisi tunakuja sisi tu kukutembelea. Wewe hata siku moja ukasema niwatembelee wanangu, hamna. Tatizo nini mamangu?
Mimi nitakuja mwanangu. Nitawatembelea mpaka mtanichoka nyinyi wenyewe.
Mama umetutenga sana, unamzingizia baba na wewe mama umetutenga. Hata kuja kule hutaki.
Hapana, nitakutembelea bila shaka.
Vipi leo umetengeneza juisi gani huko?
Leo hamna kitu, umeme umekatika toka asubuhi mwanangu. Hamna chochote hapa.
Basi sawa mama, mimi ngoja nikuache bwana.
Haya mwanangu, karibu sana.
Asante mama.
Asante mwanangu.
Haya.
Haya.
Tamsalimia Diana bwana.
Haya, asante.
Shangazi. Shangazi. Shangazi.
Jamani, vipi? Mbona tunasumbuana sumbuana jamani? Vipi mwanangu?
Sawa. Hivi shangazi, mimi naomba kwa nikuulize. Hivi shangazi, najua kweli mmekuja hapa kumwona kaka yako. Lakini shangazi, muda unazidi kupita. Wewe unaondoka lini hapa?
Naondoka kwenda wapi wakati unajua hali ya babako bado haijakaa sawa? Si unajua nimekuja hapa kwa ajili ya kumuuguza babako. Naondokaje sasa wakati babako bado anaumwa? Naenda wapi? Kwa nini unaniuliza swali kama hilo mwanangu?
Nimekuuliza hiyo shangazi, maana muda mrefu sana kila nikitaka kukuuliza nashindwa. Lakini roho yangu inanikereketa, lakini nikasema leo sitoweza kukubali. Lazima nikuulize, na ndio maana nikuuliza. Shangazi, umekaa muda mrefu. Mimi najua kabisa mtu kuja kumwona mgonjwa anakuja asubuhi, mchana anaondoka au jioni anaondoka. Lakini shangazi, wewe umekuja sasa hivi yapata mwezi. Ina maana huku Mtimbira hakuna sehemu ya kukaa.
Sawa, umesema kabisa watu mahospitalini wanaenda wanamuona mgonjwa asubuhi, wanarudi jioni. Sasa hao watu baki. Huyu mimi ni kaka yangu na we unatambua hilo. Na kujaje asubuhi naondoka jioni na bado hali yake sio nzuri? Hapa mimi siondoki mpaka atakapokuwa sawa kiafya. Siwezi kuondoka mwanangu.
Lakini shangazi, ina maana sisi hatujui kumuuguza. Sisi mbona tunajua kumuuguza, tunajua kuchungwa baba yetu. Sasa wewe, yani shangazi, wewe ungeondoka tu shangazi. Kweli tena kabisa. Sisi hapo yani kabla ya kuja wewe sisi tulikuwa tunakula nusu shangazi. Lakini angalia sasa hivi tunakula kilo nzima. Shangazi, umekuja hapo wewe mwembamba shangazi yangu. Lakini angalia sasa hivi ulivyonenepa. Kaza kula chakula chetu tu nyumbani kwenu hamli. Ina maana Mtimbira kule, nyinyi Mtimbira kule si ndio unasifika kulima kule. Sasa kwa nini mnatusumbua jamani shangazi? Tunakosa uhuru. Wewe kila yani angalia umelala tu makocha. Yalikuwa haya makocha haya yalikuwa vizuri, angalia yameshadidimia. Shangazi, unatuharibia bwana nyumba yetu.
Lo, we mtoto mchoyo wewe na roho mbaya hiyo mtoto wewe. Hata haya una. Ninachokula mimi nakula kitu gani cha ajabu hapa? Kiasi gani ninachokula mimi? Kama sio uchoyo ndo unaokusumbua. Shangazi utaondoka lini? Shangazi utaondoka lini? Hapa mimi siondoki mpaka kaka yangu afya yake itengamae. Hapa siondoki. Kama we unakeleka na mimi kuwepo kwangu hapa, utakeleka sana mwanangu. Hapa mimi siondoki leo wala kesho.
Shangazi, unajua unatukosea sisi watoto. Yaani unatukosea kabisa shangazi. Mbona unakuwa hivyo shangazi? Kama hauna kwako.
Mwanangu, yatakutoka mengi kweli. Hapa mimi siondoki. Kaa ukilijua hilo, siondoki mpaka kaka yangu apone kabisa. Nimehakikisha yuko safi, ndo hapa mimi nitaondoka. We na roho yako mbaya kichawi chawi hiyo, utakeleka sana. Hapa mimi siondoki, nimekwambia. Kuwa muelewa, sawa?
Shangazi, kuna kitu kingine mimi sijawahi kukwambia, lakini leo lazima nikwambie. Wewe unakaa tu hapo unakula tu unakula tu unanenepeana tu. Haya, kule mjomba kuna mwachana nani Mtimbira kule?
Unamwacha na nani kule?
Lo! Astakafula, astakafula, watoto wa sasa hivi mliokosa haya nyie. Naona sasa unavuka mipaka. Mjomba wako mimi sitambui kama mjomba wako yupo. Mbona una matusi ya lejaleja hivyo mwanangu? Wewe kuniambia maneno hayo kweli habari za mjomba wako mimi sijui kama mjomba wako yupo. Si unajua hapa mimi nimekuja kumuuguza babako, leo unaniambia maneno kama hayo kweli? Mbona unakuwa na roho ya ajabu mwanangu wewe? Au utakuwa umechukua uchawi na uchawi sisi hatujui we mtoto wewe. Lo!
Shangazi, mimi sio kama nakutukana, mimi nakwambia kweli. Wewe unakaa kaa tu mwezi sasa umeshapita. Unakalia nini? Maka unazidi kukaa hapa. Umekuja mwembamba hapa shangazi. Sasa unazidi kuna basi naondoka. Sisi wenyewe watoto tunajua kulea bwana. Tunajua kusisi kumtunza baba yetu. Kwani sisi hatuna uchungu? Hatuna uchungu sisi mpaka wewe una uchungu wewe?
Hapa siwezi kuondoka mwanangu, siondoki hapa. Kama unakeleka we utakeleka sana. Hapa mimi siondoki. Umenielewa? Yaani elewa usielewe, hapa mimi siondoki mpaka nihakikishe kaka yangu ametengamaa kiafya.
Mimi kwa hili hapa shangazi wewe utaondoka. Mimi siwezi kukubali. Mimi haya utaona.
Siondoki, siondoki. Pumbavu, watoto wa siku hizi mmekosa adabu nyinyi.
Dada, dada, unawaza nini tena dadangu?
Ndugu wangu, nikose kuwa na mawazo mwenzio. Hapa juzi kati alikuja Manywele, aliniuliza maswali magumu sana mdogo wangu. Yaani toka alipokuja yule mtoto kuniuliza yale maswali, nimebakia na mawazo sana.
Maswali gani tena we dada?
Mdogo wangu amefika hapa, mtoto ananiuliza maswali ambayo hata ungekuwa wewe ungeshtuka. Eti ananiuliza, mama, naomba niambie ukweli, yule ni babangu mzazi? Fikia huko mimi nimemjibu yule ni babake mzazi, akae naye vizuri na amheshimu.
Kwani tatizo ni nini? Kuna shida gani nyumbani kwao?
Yaani namna alivyoniuliza inaonekana kule anakoishi anatengwa na baba yake.
Mm. Kwa hiyo sasa unafanyaje?